A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tupo ndani ya kipindi chetu cha kuelimishana ndani ya maisha matukufu ya ndoa. Kwa siku ya leo inshallah biidhnillahi taala tutazungumzia kuona haki za mume ambazo apaswa mwanamume aliooa kumfanyia mkewe au wakeze. Tutapata kusoma leo inshallah haki 15 za mume kumfanyia mke wake au mume kuwafanyia wake zake. Na haya mambo yamekuwa yamefichikana ama yameadimika katika jamii ya waoaji na waolewaji. Sasa inshallah kupitia kipindi chetu hiki tutakuwa tunanyumbulisha haki moja baada ya nyingine, na zipo nyingi, lakini tumeamua na tumependelea tuzizungumze hizi za mwanzo 15 ili pia yule anayetufuatilia aweze kupata istifada iliyokuwa tama. Anasema ma yambaghi lizauji ala zauja, yale yanayotakikana wajibu wa mwanamume aliooa kumfanyia mke wake, yale yanayotakikana. Moja kabisa, awaluha, jambo la kwanza, haki ya mume kumfanyia mke wake, an yusallimaha, ni haki ya mwanamume, ni wajibu wa mume kumsalimu mke wake, kumsalimia mke wake, yaani kumtolea salamu, ima akamwanza yeye kumtolea salamu mkewe, ama mke akamtolea salamu mume akaijibisha ile salamu. Ni haki kwa mume kumfanyia mke wake, na ni nzuri sana anapoingia nyumbani mume akarudi nyumbani, basi amsalimie mke wake. Hilo jambo linaongeza katika maisha ya ndoa, linaongeza nidhamu ya ndoa, linaongeza utu wa mwanamume na linailinda thamani ya dini ambayo mume ameibeba juu ya mke wake, kwani salamu inampa moyo mwanamke kwamba huyu mume ni mwema, ni muungwana. Na ikiwa mume hatakuwa mwenye kutoa salamu kwa mke wake, hana tabia hiyo, basi hii tabia itakuwa inamchukua sana akili mwanamke, akitamani siku moja atolewe salamu na mwanamume. Sasa akitolewa salamu na mwanamume, mwana huyo mke ataharibika, atahangaika akili yake. Kwa hiyo ni bora na ni muhimu na ni haki umzoeze kumtolea salamu. Ifikie hatua mkeo amisi salamu yako, kwamba mume wangu amesafiri, network kule ni mbaya na hapatikani, basi walau kwanza kabisa aimisi ile salamu yako ambayo ulimzoeza kila ukiongea naye, na kabla ya maneno yote unamtolea salamu. Hiyo ni haku zauju ala zauja, haki ya mume kumfanyia mke, an yusallimaha, amtolee salamu, mwambie salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nakumbuka sisi tumesoma kule nje, nimesoma na watu wa Indonesia, Malaysia. Indonesia wana salamu nzuri sana, ambayo salamu ile ni nzuri kwa mwanaume kumtolea mke, japo si nzuri sana kwa mwanaume kumtolea mwanaume mwenzake. Salamu Indonesia, wanaume wa Tanzania, Waislamu wenzangu na wasikilizaji pia kwa ujumla, wanaitoa salamu yao kwa lahja nzuri, wanasema assalamu alaikum. Hiyo ni lahja ya Indonesia. Kwa hiyo hiyo lahja mimi katika hali yangu ya matembezi ya kusoma niliona kwamba inafaa sana kwa mwanamke. Yaani usiitoe kama ulivyojifunza tajwidi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waweza kuwa saa nyingine hiyo ni ya mawaidha kwetu kwenye darasa kama hizi, lakini kama ni ya mke basi itengenezee mazingira, haiharibiki wala haina ubaya wowote. Assalamu alaikum ala kulli hali.
Hiyo ni haki ya kwanza ya mume kumfanyia mke, ni haki adhimu ambayo ina udhibiti moyo wa mwanamke kukaa anakuwazia. Haki ya pili katika haki zile 15 za kumfanyia mke, haki ya pili ya mume kumfanyia mke, an yuhadithaha, ni haki ya mume kumfanyia mke, yaani kumzungumzisha mke wake. Katenga muda, kafanya mazungumzo na mkeo, kaongea na mke wako, mkaulizana, mkashauriana. Hayo mambo ni haki ya mume kumfanyia mke wake, kiasi kwamba usimweke mbali mwanamke kwenye mazungumzo. Kwenye mazungumzo muite, kurudishe mkeo, mweleze, mpe 1 2 3, naye akueleze. Ayuhadithaha. Wanaume wengi leo imekuwa ni mtihani kwenye ndoa, akitoka ya kazini, akitoka msikitini, basi akifika ndani TV iko wapi? Kama sasa hivi mashallah ulingo wa siasa umeanza, basi taarifa za habari zote anazijua yeye, magazeti yote ya siasa anayo yeye, WhatsApp vifurushi vimejaa, Twitter, Instagram, ni kuwasha kuangalia yaliyojiri leo, huyu kasema hivi, chama hiki kimefanya hivi. Hapati muda wa kuongea na mke wake. Kule kukosa muda mwanamume wa kuongea na mke wake ni kosa kubwa sana la ndoa. Ni katika makosa makubwa ya ndoa, itamgharimu sana mwanaume huyu ambaye hajui jinsi ya kuoa. Mwanaume anayejua kuoa huwa anajali sana kuandaa muda wa kuzungumza na mke wake. Hiyo ni haki ya pili ya mume kumfanyia mke. Haki ya tatu ya mwanamume kumfanyia mke wake, an yasmura maaha, yani huyu mwanaume awe ni mwenye kumpa moyo mke wake. Haki ya tatu ya mume kumfanyia mke tumesema wa yasmura maaha, yaani mwanamume ampe vishawishi mke pindi pale mke anapokuwa anamzungumzisha, asimpuuze. Yaani mume asimpuuze mke kwenye mazungumzo. Kuzungumza na mke ni haki ya pili, lakini kumpa ile sapota mwanamke wakati anazungumza, anakwambia mambo, basi ni haki pia ya mume kuitekeleza, kwani atakapokuwa anakwambia uko busy na mambo yako, anakwambia upo na chati, wanaume wasikizo na chati, wengine wengine kama katuni, basi hiyo inakuwa ni hali ambayo si haki, bali ni haki mke unapokuwa unazungumza naye, basi yale yote yaliyobaki kwanza uyaache. Kama ni simu weka chini, kama ni TV weka pause, msikilize mke, uongee naye, lakini kwenye kuongea umpe hamasa ya kuongea kwake, aone kwamba nayeongea naye yuko hadhiri, yuko naye kiakili, kihisia na kadhalika, ili impe moyo kwamba kweli huyu ni mwanamume mwenye uungwana. Namba 4, haki ya mume kumfanyia mke. Ukisikia haki, maana yake ni wajibu wa mume kumfanyia mke, sio ombi. Haya yote tunayosema sio mambo ya hiari, ni mambo ya lazima mume kumfanyia mke. Haki ya nne, ayutuimaha, mume amlishe mke wake, simshindishe njaa. Mtoto wa kike unamchukua kwao, unakuja kumfungisha saumu zisizokuwa na miezi miandamo, hata miezi miandamo. Lazima mtoto wa kike kwako ale yaumu wa laila, usiku na mchana. Ni haki ya Mwenyezi Mungu, ametuamuru sisi wanaume kuwapa chakula tuliowaoa cha usiku na mchana, yaumu wa laila. Wayajibu ala zawj nafaqat zawjatiha, ni wajibu kwa mwanamume kumtolea chakula mke wake, matumizi mke wake ya kutumia usiku na mchana, usiku na mchana. Kwa hiyo ni haki ya mume kumfanyia mke, kumpa chakula, hata kama ni chakula ambacho saa nyingine hali si nzuri ya kimaisha, haimaanishi kwamba chakula iwe ni gredi fulani chakula fulani, la, bali iwe ni chakula ambacho hakiwapatii madhara wakikila hicho chakula ni halali, ni chakula kinalika, hata kama ndio tunasema ugali basi, lakini upatikane huo ugali wa mume na mke kula, ama mke kula, na hakikishe chakula hicho Yeye mwanamume anakihangaikia kukipata ili huyu mke aweze kula. Kwa hiyo ni haki ya nne ya mme kumfanyia mke, amlishe mke wake. Kila aliyeoa ahakikishe anamlisha mke wake, ni wujuban, sio nadban, sio sunna. Haki ya tano ambayo ni haki ya mme kumfanyia mke, na nadhani tutagota kwenye haki tano kwanza hizi, alafu tukirejea tena hapa tutaendeleza tano zingine. Haki ya tano ya mume kumfanyia mke, ayuksiha, amvishe mke wake. Mume amvishe mke wake. Simwache mkeo akaenda uchi, simwache mkeo akavaa nguo dhayiq, nguo zenye kumbana kuonyesha maungo. Lazima wewe ndio mwenye kumvisha, ujue ni nguo gani za paswa kuvaliwa na mke wangu. Hizi hazifai, hazifai kweli, hizi zafaa, zafaa. Kwa hiyo ni haki ya mume kumvisha mke wake. Simtelekeze mtoto wa kike yeye akawa basi ndio ajichagulia mavazi, atachagua na yale ambayo ni ya kuvaa ndani atayavaa nje. Kwa hiyo ni haki ya mume kukagua mavazi, kumnunulia mavazi mke, na hata kama anaweza ukampa gharama akaenda kununua mwenyewe, bali anunue yale mavazi ambayo kwako umeyaridhia kwamba haya napenda nguo iwe mfumo huu. Sasa isije kwa sasa yeye maskini ni mkeo, lakini umemtelekeza kwenye mavazi, anakwenda kununua anavyotaka yeye na anavyoona yeye. Saa nyingine yeye hajui madhara yake, unakuja kuwa ni masulia, ni mtu ambaye mbele ya Mwenyezi Mungu na kuja kuulizwa, kwa sababu mwanamume ndiye mtu pekee wa kujua namna ya mke wake, atavaaje, atatokaje, atashindaje, atakulaje. Kwa hiyo haki ya tano katika haki 15 za mume kumfanyia mke, anyuksiha, amvishe mke wake. Mke umvishe, na ni katika wajibu mkubwa sana mwanamke avae. Leo watoto wa kike wamekuwa na taabu sana. Mwanamke anavaa nguo ambaye angeivaa chumbani kabisa, sio sebuleni, chumbani ndio atoka nayo kwenda katika hali harakati za kimaisha, katika msongamano ya watu. Sasa ukija kuangalia tatizo ni nini? Tatizo ni mume. Mimi nasema kwa sababu ana mume, basi tatizo ni mume. Mume angekuwa ni mume sahihi, angekuwa ni mchunga kweli kweli, angemwambia mke wangu, hii nguo ni mbaya, hii nguo haifai kwa moja mbili tatu, na ukamwelimisha mkeo, naye akaona ubaya wake uliopo. Lakini bila kumwelimisha mke, atavaa nguo za chumbani, atazivaa barabarani, itakuwa ni hali sio nzuri, na Uislamu hautaki hivyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.